Je, vya kale vinaishi?
Wote lala chini. Hivi wewe unajisaidia ama unasaidiwa?
Ni filamu ya kwanza Tanzania, White Chair,
Huyu tumeamua tumsaidie.
Iliyochezwa na wasanii mahiri Cloudy,
Hayo ni mambo ya Mungu.
Sio kwa nyumba hii.
Zaro, Back, Choka, Nisha, Amina na wengine wengi.
Sasa ina maana wewe umeridhika na hii hali?
Tutakufa njaa sasa.
Usitunyanyase kwa sababu ya hiki kijumba.
Nimesema atoke ndani.
Na kuongozwa na Florian Lawrence. Ukweli haufichiki, vya kale vinaishi. Pata mafunzo, burudani ndani ya filamu ya kutisha White Chair. Sasa iko madukani, pata nakala yako.
Hii ni filamu ya Kitanzania yenye mjumuisho wa matukio ya kila aina.
Wewe ni mwanamke na mimi ni mwanamke.
Pole bibi.
Mtoto wako kivipi?
Kamtafute huyo aliyekupa hiyo mimba.
Farakano,
Shit!
Utaweza maisha yetu wakati anayafahamu.
Mimi nitakusaidia vipi?
Na wewe Jessica,
Kama ni mtoto wako,
matatizo ya lazima,
Lazima kuwe na matatizo.
Fikiri,
nifikirie mara mbili.
Uaminifu,
Wewe ni muongo.
Bumbuwazi. Is it Possible ndo jina la filamu hii iliyotawaliwa na huzuni. Imetengenezwa na kampuni ya Love Production chini ya mwongozaji mahiri Florian Lawrence.
Hivi kuna kazi zaidi ya hiyo?
Kama kweli wewe malaya.
Kazi mjini ni wanaume.
Imetolewa katika DVD, VCD na VHS. Inapatikana madukani kote nchi nzima.
God mwanangu.
Ndiyo, subirini nje. Tunamshughulikia.
Hana ugonjwa wowote.
Watakuliwa! Watakuliwa!
Hapana.
Niwe! Nimekuja niue. Sitaki niue.
Hutaki. Unategemea nini sasa? Simwomba nakupeleka mimi.
Bwana, ni nani anafurahia? Ni nani anafurahia?
Ambonile. Hebu toka mara moja.
Hivi tulikubaliana lini jana? Wewe silikwambia kama mwanamke sitaki kumuona ndani? Na silikwambia mwisho jana? Eh? Hivi nikuulize, hivi wewe unajisaidia ama unasaidiwa?
Najisaidia.
Eh? Unasaidiwa ama unajisaidia mwenyewe?
Nasaidia.
Mimi sina uwezo wa kusaidia watu wawili. Nishakwambia kama huyu msichana toka jana sitaki humu ndani awemo. Leo kafa humu ndani au kaumwa, nani atampa matatizo hayo? Nimesema anataka aondoke haraka iwezekanavyo mtoto.
Samahani bro.
Samahani kitu gani? Samahani kitu gani? Tazama huyu bwege.
Vipi bwana?
Nimemwambia zamani kwamba yule mwanamke humu ndani mwisho jana, na sisi tumemsaidia yeye, sio watu wawili.
Mwisho jana nini?
Yule mwanamke simesema atoke humu ndani ya nyumba.
Atoke aende wapi? Wewe unataka atoke aende wapi?
Nimemwambia zamani kwamba yule msichana mimi simtaki humu ndani. Sisi lengo letu tumeamua kumsaidia yeye. Jamani.
Sisi tumeamua tumsaidie.
Ndio.
Sasa kwa nini tusimsaidie yule msichana?
Yaani tusaidie watu wawili ndani ya nyumba hii?
Eh.
Hata siku moja sio nyumba hii.
Si tumeamua kumsaidia.
Nasemaje sio nyumba hii? Nimetaka yule msichana atoke. Mikataba yetu hiyo na makubaliano yetu basi.
Sasa wewe unataka mpeleke wapi?
Nasemaje sitaki kumuona yule mwanamke humu ndani basi.
Unataka mpeleke wapi?
Nimesemaje hapa akampeleka na kutoka kumpeleka sio nyumba hii.
Huo utakuwa ni unyanyasaji.
Baki nimesema sitaki.
Huo ni unyanyasaji.
Nimesema wewe kama unataka kufanya maamuzi yako afanye, lakini yule hawezi kukaa ndani ya hii nyumba.
Na huyu hawezi kumtoa yule msichana.
Baki. Hapana. Hapana baki. Nimesema lengo langu mimi nasaidia mtu mmoja tu.
Nisikilize bro. Kwa hiyo unachokifanya hiko ni unyanyasaji, si ndio?
Unyanyasaji.
Eh. Ni unyanyasaji.
Yule akifariki humu ndani, akipata matatizo kwa sababu nani?
Sasa hayo ni mambo ya Mungu. Hayo ni mambo ya Mungu.
Aha, sio kwa nyumba hii.
Na huyu hawezi kumtoa yule msichana. Kwa nini utunyanyase? Kwa nini umnyanyase?
Nani mwenye nyumba hii?
Wewe.
Nani mwenye nyumba hii?
Wewe ndiye.
Nimesema atoke tafadhali.
Hawezi kutoka.
Samahani kitu gani?
Wewe unampigia magoti ya nini wewe? Unachompigia magoti ya nini? Unampigia magoti ya nini? Tunyanyase kwa sababu hii nyumba yake.
Baki.
Sisi tumeamua kukusaidia na wewe msichana vile vile tutamsaidia.
Baki. Nimesema basi ikiwezekana tokeni wote humu ndani. Lakini nimesema kwamba yule mwanamke sitaki kumuona.
Sawa, sawa, sawa. Lakini usitunyanyase kwa sababu hiki kijumba. Wewe unataka mpeleke wapi? Hebu niambie ampeleke wapi? Eh?
Nimesema atoke humu ndani.
Huo ni unyanyasaji. Ndio. Sikiliza, endelea na maamuzi yako. Mimi naenda kazini. Nitaendelea kukusaidia, nitakusaidia. Kama hataki kukusaidia basi.
Nasemaje?
Nini?
Wallahi na mama yangu aliyefariki, yule mwanamke lazima atoke humu ndani.
Atoki.
Wewe kama unakwenda nenda, na wewe naomba mwanamke mtoe ndani.
Atoki, mimi nishasema atoki. Basi nilo, atoki.
Au ukamsaidia kwa nyumba nyingine, sio nyumba hii.
Kokote nitamsaidia.
Wewe nenda.
Kokote nitamsaidia.
Nenda bwana, wewe nenda.
Wewe usitake kutunyanyasa na nyumba yako bwana.
Ha!
Wewe vipi?
Kumbe na wewe bwege sana mdogo wangu wewe.
Ndio mie bwege.
Kumbe bwege sana wewe.
Ndio mie bwege.
Nimesema wewe toka. Nimeomba mtoe mtu. Nimesema mtoe. Toka. Subiri. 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 Wewe subiri basi hapo.
Ambonile, nakumbuka unafahamu tulikuita hapa nyumbani uone mchumba ambaye tumekuchagulia sisi. Baada ya kuona wewe tayari ufanye nini umeshakamilika. Na tukakupa maagizo, huruhusiwi kufanya chochote kuhusiana na mchumba huyo mpaka ufunge naye ndoa. Umenielewa? Umefanya kosa, umemtorosha huyo msichana wa watu kwenda naye mjini. Wazazi wake wamekuja zaidi ya mara mbili hapa kutuulizia. Hatukuwa na jibu la kuwajibu. Umefanya nini mwanetu?
Samahani mzee. Mimi nilifanya hivyo ili aende akazoe mazingira ya mjini, ili hata pindi nikija kumoa sijakawa mgeni na mazingira.
Jamani, mazingira hivi, umemwelewa vizuri mwanangu?
Kama nilivyomsikia akamwonyesha mazingira mjini. Sijui ni mazingira yapi hayo.
Binti, mazingira gani sasa? Kipi cha ajabu ulichokiona huko? Unaondoka hapa bila kuaga hata wazazi wako. Wazazi wako wanakuja hapa, sisi wanakuja kutusumbua hapa kuhusu wewe. Mabadiliko gani sasa uliwaona huko mjini na hapa? Umeona nini mko mjini cha ajabu hasa? Magorofa na nini tena? Magari. Nasikitikieni sana watoto wa siku hizi. Baba Ambonile, pana ndoa kweli hapa?
Ambonile, Una mpango gani wa ndoa yenu wewe na huyu?
Nilikuwa nataka kwanza nirudi mjini nikajipange, alafu nikirudi ndo mipango ya ndoa itafuata.
Toba! Jamani, uende kwanza ukajipange mwanangu. Kumbe kama ulilijua hilo, kwa nini baba usijipange kwanza? Ukirudi ukiamua kufanya lako, kama ndio ndoa, ukiondoka unaondoka na mke wako raha mstarehe. Eh? Leo umemchukua mtoto wa watu uende naye mpaka mjini huko ukamchafua chafua, si umemharibu haribu mtoto wa watu. Hapo alipo pengine pia sasa hivi mjamzito huyu. Pengine mjamzito. Leo nataka kuja kutuletea mzigo hapa. Mimi lo sielewi baba Mbonile. Hao waondoke tuarudi huko huko.
Mimi nasema hivi, wewe na huyo msichana hakuna kwenda kokote, mnabaki hapa. Mimi na mama yenu tutafanya mpango kwenda nyumbani kwake huyu tukafanya mipango ya ndoa. Hakuna jingine. Mmeshatutia aibu. Kwanza desturi na mila yetu mmeshaivunja. Sura hizi tutaziweka wapi hapa kijijini kwa kuvunja mila yetu?
Kwanza unasema nani aondoke huko? Mimi mama Mbonile kama mama Mbonile. Kimguu changu hiki nikitoa hapa niende kwa mama Ahmed. Sisubutu. Wewe mwenzangu uliokosa mshipa aibu, chukua mwanao nendeni. Mimi siti sura yangu masinzi.
Mimi nitakwenda. Ambonile, na kusisitiza, sitaki kusikia lolote kuhusiana na huyo mpaka ufunge naye ndoa. Nazungumza mimi. Kama mimi ni mzazi wako na huyu ni mzazi wako. Vinginevyo utatafuta baba na mama mwingine, sio sisi.
Sawa mzee, nimekuelewa. Samahani, nilikuwa naomba nikaongee na huyu mwenzangu alafu baadaye tutakuja kuyamaliza.
Sawa, nenda kaongee naye. Lakini msimamo wetu sisi ni huu huu, hakuna mwingine.
Mtoto wa siku hizi kwa haraka. Yaani wanaona kama anachelewa. Vijuso vyao sasa vimewaparama watoto wa siku hizi. Ondoka hapa, vinywele vilikuwa vimekusanyana kama mkutano wa nzi. Sasa nywele ndio kama vile baba Mbonile akija kweli akirudi kijijini ataweza kulima tena yule.
Wapenda nao hao. Mmelikoroga mtalinywa hili.
Shangazi, yaani mimi nitegemea kwamba wewe utatutetea rafiki yangu.
Hili ndo mitetea. Mlivyoenda kuponda mali kwa mjini. Sasa hivi sasa mnaona sasa. Mtajiju. Hiki ndo kijiji hiki. Na wewe binti wewe, jiangalie.
Ameda, kumbe ulikuwa hujaga.
Sasa ningemwaga nani? Hivyo unavyotegemea mimi ningemwaga nani pale?
Wewe ungetoa tu taarifa inatosha.
Babangu mimi ni mkali, mama yangu. Wewe lakini ningeambia ungenielewa.
Sasa hebu nishauri tufanye nini wewe?
Hapo tu twende tukaombe msamaha, ndio kilichobaki. Sasa tutafanya twende tukaombe msamaha.
Eh? Hivyo nafikiri msamaha unaomba hivi vitu watakubali hivi hivi tu.
Sasa unafikiri tutafanya, tutakimbia na kitu kishatokea? Wewe twende tukaombe, kwa sababu ni wazazi, basi watatusamehe.
Wakitutoa spidi.
Basi.
Na ulikubalije nikakubeba hivi hivi hata bila kunani?
Sasa unajua ninavyokupenda.
Zawadi yangu.
Usahau na
Si uniahidi.
zawadi, fumba macho.
Utaniibia bure.
Sasa nikwambia hivi, wewe fumba macho.
Hamna mtu kufunga macho.
Si unataka zawadi, fumba macho.
Haya.
Ugeukia huku, fumba macho.
Hivi tunaota au ni kweli jamani? Eh?
Mimi siamini.
Eh?
Hapana.
Watu wawili wanakufa mbele ya macho yetu.
Na hili tukio ni kubwa kweli hapa kijijini. Nashindwa kuelewa. Tatizo ni nini jamani?
Mwenyekiti, inabidi ulichunguze vizuri.
Wenzangu mliowahi. Eh? Wenzangu mliowahi mmegundua nini?
Mwenyekiti, kama tulivyokueleza, sisi tumekuta mtu ameshafariki. Hatujui lolote kilichotokea.
Sasa naombeni kitu kimoja. Turudi kule kule.
Mimi siendi.
Hapana.
Sirudi tena kule.
Shamba.
Hapana, mimi shamba kwa kweli hata siendi.
Wifi. Sasa wifi itakuwaje kule mahindi yasitaliwa na ngedere?
Sikatai mimi mwenyewe pia panja inaniuma, lakini kwenda shamba siwezi, naogopa. Sina raha hapa hata kidogo. Shamba siendi wifi.
Kwa tutakufa njaa sasa mwaka huu.
Kama mwenzangu huogopi nenda, lakini mimi siendi.
Sasa hivi.
Palipo kama na mpango nimsubiri kakako anipe nauli hata sasa hivi niende kwetu. Lakini kijiji tena kishaanza kunishinda hiki.
Haya, mwaka wetu sasa hapa kijijini. Kijiji kinanuka. Kijiji kinatisha wifi.
Kijiji chenu si kwetu Tanga mambo hata hamna.
Basi tukang'oe miogo wifi tuchemshe.
Mimi siendi shamba, kwani tatizo kwenda kung'oa miogo? Siendi shamba, yani nakuogopa kweli kweli. Hapa nilipo pia raha sina. Nahisi pengine kama sio sasa hivi pengine baadaye kidogo.
Wifi lakini hata mimi pia naogopa. Lakini sasa basi tukachimba hata miogo miwili mitatu pale.
Nenda. Nenda, mimi ukija niko razi unipe hata nipike, niko razi. Wewe na shamba nenda. Mimi nachogopa hicho kiti.
Kiti.
Kiti? Sasa nanyi kijiji chenu na kiti kiko kwenye kijiji chenu. Pengine nanyi mtavimudu, mimi sisubutu.
Utaniwi.
Mtaniua. Alafu mimi naona kama mna njama sasa katika kijiji hiki mnichukue mimi mgeni.
Sasa wewe unaogopa nimekutania je ukiona kweli?
Leo kikitokea hapa naona mavi mkojo hapo hapo kuna mchezo ni. Mwenzangu nikafa hata wazazi wangu Tanga hawajajua.
Ama kweli watu wanaogopa kiti. Wataka kuniambia huko kwenu wakati ndio kunasifika kwa uchawi Tanga hiyo.
Ilikuwa zamani, lakini sasa hivi mambo hayo hamna. Zamani kwa sikataa hata Tanga alikuwa ukilipiga linaongea, lakini sasa hivi mambo hayo hamna kabisa. Ila nashangaa huko kwenu safari. Mnataka kunichukua ndondocha mtoto wa watu.
Ndio tumeiga Tanga hiyo.
Sisubutu.
Tumeiga Tanga tumeyaleta hapa. Lakini mwenzangu kusema ukweli hiki kiti kinatisha.
Mwenyekiti, tayari matatizo yashafika kijijini kwetu. Misiba hii iliyotokea leo hii, sio tutazika vipi?
Sasa inabidi tukae wote kwa pamoja tujadiliane kwa kina, sababu balaa lishakuwa kubwa. Wewe mwenyewe umeshuhudia ndani ya muda mchache matukio kibao tumeshuhudia na tumepewa taarifa. Sasa sisi tunafanyaje ndugu yangu?
Ndio maana mimi nikaona mwenyekiti wangu tujadiliane swala hili, tutazikaje?
Sawa. Lakini sasa ni heri kuitisha kikao cha wanakijiji wote. Sawa?
Sawa.
Ili jue ni nini tunafanya, kwa sababu sasa hivi lishakuwa janga la kijiji, sio la mtu mmoja. Sawa. Balaa hilo, balaa, balaa.
Inabidi lazima tufanye.
Balaa hilo.
Mwenyekiti! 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 Usinikimbie! Johnny! Johnny! Mwenyekiti! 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 Mwenyekiti!
Tatizo nini?
Kaka amekufa kule.
Nimeshakwambia hili swala itabidi tuitishe kikao tu ndo tupate ufumbuzi. Umeelewa ndugu yangu?
Mimi nakuelewa
Ndugu hata ukilia kazi bure. Sisi wote sasa hivi tuko katika hilo hilo janga. Halijakuta kila mtu limemkuta. Na ndio tuko tunajadili hapa.
mwenyekiti. Mimi naona kilichomtoa huko huyu kisije kitutupata tena na sisi hapa. Tumeshasema kwamba tuitishe kikao tujadili hili swala, tuzidi kuchelewa
Sasa sikiliza. Tutakuwa na kikao cha pamoja, tutajadili ni jinsi gani ya kufanya. Lakini tuseme hapa sasa hivi hapa kijijini pamechafuka.
tena pabaya mno.
Sawa ndugu yangu. Ni kiasi cha kuvumilia, tuangalie nini tunafanya hapa kijijini. Lakini ukisema uanze kulia tutakosa hata la kufanya ndugu yangu. Ongo.
Tutashindwa jinsi ya kufanya chochote, tutashindwa kufanya.
Sawa ndugu yangu. Hali imeshakuwa mbaya. Hapa ndugu yangu.
Ndugu zangu, nadhani matukio ya kushangaza hapa kijijini yameshajionyesha kwa wingi. Sawa?
Ndio.
Na tumekutana kwa ajili ya kujadili ni jinsi gani tutaweza kuzika hizi maiti, kwa sababu hali imeshakuwa mbaya hapa kijijini.
Sawa sawa mwenyekiti.
Sawa sawa mwenyekiti.
Kweli kabisa.
Sasa ninahitaji mawazo kutoka kwenu. Tutawazikaje wale watu, kwa sababu maiti ni nyingi? Sawa.
Hilo swala ni gumu sana.
Na hili tukio limetushtukiza. Hatujajiandaa kwa lolote hili. Sasa sijui mtanisaidiaje kuhusu hizi maiti hapa kijijini. Maana kijiji kitanuka hichi.
Mwenyekiti, lakini tunakutegemea wewe ndio mwenyekiti wetu.
Sawa, unanitegemea mimi, lakini katika swala la kuzika ni wote kwa pamoja. Mimi nikisema niwaachie nyinyi, kwa sababu kuna watu hapa wana ndugu zao watatu wawili, tazika vipi? Ndio maana nikasema sisi wote kwa pamoja tushirikiane, tuangalie ni jinsi gani tutafanya ili swala tukalifanikisha, ili kijiji chetu kiendelee kuwa kijiji cha amani.
Mwenyekiti, unajua hili swala ni kubwa sana na si kama unavyolichukulia wewe tofauti. Ushaelewa? Lakini kama tutaamua kufanya hii issue tutaifanya tu.
Ndio.
Ndiyo.
Sawa sawa. Sawa. Sasa tutafanyaje?
Mimi naona tufanye kitu kimoja, kwa sababu ni mazishi ya pamoja yatakuwa mazuri sana. Tukachimbe kaburi moja, tuwaingize wote kwa pamoja, tukizika tumemaliza.
Nalionaje?
Tukisema tuzike mmoja mmoja, kilichowapata kitatufika.
Kweli. Jamani, kwenye wengi hapaharibiki kitu, si ndio? Kwa hiyo uamuzi wa ndugu yetu tuuchukue. Vijana sasa hivi tukatafute sehemu ichimbwe. Sawa? Wenzetu mjini wanajengaga na minara, lakini sisi huku sijui kumbukumbu nini, sisi tutajua tutafanya nini hapo baadaye. Sawa jamani?
Ndio.
Na ukiangalia tatizo lenyewe limeanza leo tu asubuhi.
Leo hii kweli mwenyekiti, ndio
Ndani ya masaa machache haya tuliyokuwepo hapa tayari maiti zishazagaa hapa kijijini.
Yaani sawa.
Ndio. Sawa. Ndio. Je, ikishafika siku tatu siku nne atabakia nani hapa? Na nani atakayemzika mwenzie?
Mwenyekiti sasa.
Utanuka maiti kote kijiji kizima.
Wote lala chini. Ndugu zangu.
Na mwenyekiti.
Sasa jamani, naona matukio yanazidi kuongezeka Sawa.
sana mwenyekiti, mwenyekiti sana.
Kweli mwenyekiti.
Kwa hiyo tutaahirisha kikao mpaka tutakapofanya taratibu zingine tutaitana. Kwa hiyo kuanzia sasa tutakuwa katika hali hii kama tulivyo. Tutaondoka tukiwa hivi. Sawa. Shughuli zote tutazifanya tukiwa hivi, sawa?
Kwa mwenyekiti
kama nyoka.
Kotaka twende kuna twende chooni hatuli.
Jamani, chooni tutaenda tukiwa kama hivi tunavyokwenda ili kujikinga jamani.
Sio kupata ugonjwa mapema.
Mimi sina njia yote ya kufanya ili tukatembea kama kawaida, lakini nimeona kwa dakika chache iliyotokea hapa kwamba hivi kulala ni suluhisho. Sawa eh?
Damasi.
Haya, kwaherini jamani.
Ndugu mwenyekiti.
Huku tuwe huku.
Usifanye kama wapumbavu bwana, tuwezi kutambaa sisi watoto. Sisi watoto.
Faisal.
Sisi watoto.
Hakuna
Faisal kama kitu kinizuri kiko wapi sasa? Kiko wapi?
Funge leo.
Utamfunga nane au kwa
Nitamfunga nane, si mtaona.
Au kwa je umeona tumekufunga jana magoli 6.
Yaani leo lazima nilipize kisasi. Yaani leo.
Hayo si ndo maneno yako tushakuzoea.
Haya sasa mtaona. Yaani leo nisipowafunga sijui.
Ngocha. Njoo tucheze karata hapa. Ndo maana yake njoo baba.
Shwari.
Bana fresh.
Vipi? Afadhali mgonjwa umekuja utusaidie saidie. Kaa hapo tucheze wawili wawili.
Kuna nani niweza hapa?
Ah, ndo maneno yako kila siku.
Kaa chini bwana.
Nani niweza hapa? Afu acheni bana masiara bana. Kiti.
Ndani kitanda na kuna kiti kwenye kitanda. Kuna kiti. Kuna kiti. Kuna kiti.
Tulikwambia jamani.
Kuna kiti.
Umefuata nini ndani? Umefuata nini jamani? Umefuata nini baba Mbonile? Umefuata nini ndani? Eh? Wewe ndio mwanamume akiwa unakuwa mbishi moja kwa moja. Jamani kiti.
Kiti ndani Hapa fai.
jamani, jamani. Ndani?
Ndani hapa fai.
Fai ndani.
Hapa fai.
Sasa kaka ulifuata nini ndani ya ujengo wakati unajua kuna matatizo?
Nilitoka hapo na badi kuna kitu ndani. Dada, unalia lia nini? Nyamaza. Wewe ni matatizo haya.
Sasa unanikaripia nini kaka? Matatizo kama hayo unafikiri unaweza ukavumilia kweli? Unafikiri matatizo kama yataisha lini?
Sasa kulia ndo dawa.
Yaani inabidi mkae mjue vizuri. Pengine kuna miko nyinyi mshavunja katika kijiji chenu hiki.
Usilie, la msingi tujadili vipi hili tatizo.
Tunaona kama ujadili wewe na ndugu yako, mimi nitafutie nauli tu niondoke zangu kwetu.
Wifi, usiseme hivyo. Kuna matatizo yametukuta sisi wote. Oh.
Sasa urudi Tanga kukupa hiyo nauli, utapita wapi? Utasimama vipi? Utatambaa kama nyoka kama hivi mpaka Tanga?
Tatambaa hivyo nitapata watu wanisaidie. Wenyewe si mna miko gani katika kijiji chenu kimshaharibu?
Wifi, usiseme hivyo, matatizo kila sehemu yanakuwepo.
Vipi hapo? Bwana shemeji? Namna gani?
Mbona mmegaragara kwenye mchanga hivyo tena jamani?
Shemeji. Shemeji lala chini.
Haya.
Tafadhali ulale chini shemeji.
Kuna nini tena shemeji?
Kaka lala chini. Lala chini kaka kiti.
Lala chini.
Lala chini.
Nipeni basi hicho kiti, nipeni.
Lala chini kaka.
Shemeji.
Lala chini.
Tafadhali ulale chini shemeji.
Nanyi mnachekesha kwa kwani kuna matatizo gani hapa kijijini vipi?
Tafadhali shemeji lala chini.
Lala chini kaka kiti.
Sasa mnipe basi nikalie hicho kiti.
Lala chini kaka.
Shemeji tafadhali lala chini. Uliza maswali yako ukiwa chini hapo.
Mnachekesha kweli.
Lala chini.
Ndio mmekuwa hivyo siku hizi ndugu zangu jamani kweli. Mimi nakuja hata kunipokea hamtaki, mmegaragara chini hapo.
Shemeji.
Ambonile mwanangu. Mlete mjomba wako kiti.
Afadhali basi. Maana mimi kukaa kwenye michanga kama hivi siwezi bwana.
Umeambiwa lala utaki, unataka kiti.
Tumezoea huko ofisini kwetu huko hata.
Shemeji.
Hapana.
Hayo mazoea ya kwenu tafadhali.
Lakini nashangaza. Ambonile, hiyo ndio adabu ya kijijini siku hizi.
Shemeji.
Acha tu mjomba.
Maajabu gani ya mnafanya kweli?
Yalotukuta ni makubwa mjomba. Shikamoo mjomba.
Mara habari gani? Afadhali ungesimama ungeniamkia ukanishumu mjomba, siku nyingi hatujaonana. Eh?
Shika tu mjomba. Hapa sitaweza kusimama kwa kweli.
Ai. Makubwa.
Wewe unafuata nini bwana huko wakati watu wakisimama hatakiwi?
Jamani.
Jamani. Kazi. Kwambia jamani mume wangu. Niachie kama kwa mume wangu mwana. Baba Mbonile. Jamani niachie. Baba Mbonile. Niachie kamsaidie baba Mbonile. Niachie kuna baba Mbonile. Niachie bwana kuna baba Mbonile. Tabaki na nani hapa?
Ameda, mimi nishachoka rafiki yangu. Hali mpaka lini?
Yaani nishindi mimi.
Sasa inabidi tuondoke turudi mjini.
Ha? Yaani ndio umeona
Sasa ina maana wewe umeridhika na hii hali?
sio kama nimeridhika. Hivyo unafikiri hapa tutaondokaje hadi huko mjini? Hapo stendi kwenyewe tutatambaa, tutachubuka jamani.
Bora iwe hivyo kuliko hizi tabu tunazozipata za kila siku. Sisi siku moja tu tunapata tabu hii, tukifika mjini mambo yote yanaendelea kuwa mazuri.
Wewe uona yani tunavyo mimi nimechoka.
Ona tulivyochafuka vitu tunachafuka chafuka kila siku kama vinyago.
Ina maana unipendi?
Hiyo swala lingine hapa tunaongea kuhusu kuacha wazazi wangu na mimi siwezi nikaondoka. Cha muhimu tu tukae ili tuone haya matatizo yatakapoisha ndo tutaondoka. Sasa tunaondokaje hivi huku tunatambaa? Mimi siendi bwana.
Hivi hata watu wa huko nje wakituona, si wewe angalia hii. Umeona hali hii? Au wewe huoni hii unaridhika hii kila siku?
Sasa ndo subiri sasa matatizo yaishe ndo tuondoke tukiwa tumeoga tunatembea. Lakini hivi hivi tutembea hadi stendi hapa tunagaragara. Mimi siwezi.
Ameda, matatizo yaishe wakati watu ndo wanazidi kuisha.
Mimi siendi. Wewe kama nenda nenda uchukue wazazi wako nenda, lakini mimi siendi na siwezi nikaacha wazazi wangu
Sikiliza, mimi nimefikia tamati, mwisho. Ninachokifanya sasa hivi naenda kuongea nao. Wakitaka tutakwenda, wasipotaka nitakwenda. Hilo ndo mwisho.
pamoja na wazazi wangu.
Hey! Oh! Hey! Kiti.
Jamani ndugu zangu. Hivi yali mwisho lini?
Ndio hapo naposhangaa mimi ndugu yangu.
Hii hali ya kutambaa kama nyoka sisi mwisho lini?
Ndio naposhangaa.
Sasa ni kama itakuwa na mwisho. Kwa sababu mwenyekiti mwenyewe kashinda.
Sagaya. Tutafuteni njia mbadala.
Njia gani mbadala ndugu yangu?
Tufanyeni njia yote lakini kijiji kituame.
Tuame?
Twendeni kokote lakini hapa tuame Sagaa, tutakufa.
Sikiza Damasi, hapa sasa hivi hatuli, hatulimi, hatuendi chooni na wala hatutembei.
Kaka, unanikumbusha. Leo asubuhi mtu mzima nimejikojolea.
Acha basi Damasi.
Unacheka kwa mimi sijapenda kujikojolea. Nimeogopa kunyanyuka.
Hali hiyo ndio wewe. Je, kwa mtu mzima si kwa balaa.
Sasa jamani tufanyeje?
Sikiza ngombe ni kitu sasa kitu kimoja wazo langu. Kwa hapa kijijini tuko na nini? Tusikimbie.
Bwana kila siku nitakuwa nalala hapa hapa.
Sasa tukimbilie wapi? Sagaa.
Sikizeni. Tunakimbilia mjini.
Sagaa, mjini tutakimbia tukifanya hivi au mjini tutanyanyuka?
Nisikilize sasa hapa. Tukitoka hapa. Hapa ni nduki tu.
Licha hivyo Sagaa. Kwa tutafikia wapi kule?
Tunapokimbia hapa. Ushaelewa? Unakimbia hapa uangalie nyuma. Umeelewa vizuri? Hiyo kuna nini? Tunaangalia amani yetu njiani.
Una masiara. Tena masiara yako ya kufa.
Sio masiara, maana kama kweli.
Sagaa, kile kiti ukisimama kinakunasa. Sawa bwana, ukikimbia kinakunasa. Sasa sisi tutakimbiaje?
Ndio hivyo.
Sikilizeni sasa. Tunapokimbia tukina kinakuja tunakaa chini.
Oh.
Unaelewa? Tunapumzika.
Naona kama atakuwa siendi.
Shaona?
Kaka umeongea.
Kwa hiyo naona naenda.
Kaka umeongea. Sio mimi naenda, mimi yani ndo tunaondoka sasa.
Na tukifika mjini kule, kwezi wote tunavamia.
Wewe kule kuna serikali, sijui serikali tutawaambia kuwa watakuja. Kaka ndo tunakwenda.
Anza wewe.
Sasa ngoja mimi nianze.
Subiri anza huyu.
Eh?
Subiri anza huyu.
Anza.
Nianze mimi?
Anza hapo.
Ah, jambo mtakie heri.
Anza hapo, kimbia.
Kwa mimi nianze kufa.
Anza sasa ndugu yangu.
Basi mnifuate nyuma basi.
Haya.
Kaka. Anza.
Na mimi.
Mimi wa mwisho.
Mimi ndo wa mwisho.
Mimi wa mwisho kaka.
Mimi ndo wa mwisho sasa.
Mimi najua kukimbia kushinda wewe, mimi nitakupita Mimi wewe nitakushinda saga, kimbia.
Mimi wa mwisho sasa kwambia.
Anza.
Kijana. Kijana. Simama. Simama. Njoo. Njoo. Nimekwambia njoo, usiwe na wasiwasi, njoo kijana. Unakimbia nini? Utaumia bure humu na miiba nini?
Unachokimbia nini kama mwenda wazimu? Njoo nimekwambia. Unasaswa nini? Njoo. Eh? Kwa nini unakimbia ovyo? Inuka. Ukoje? Hebu simama wewe. Simama nimekwambia.
Mzee samahani, mzee wangu Mzee wangu sijakuona kwa tena mzee samehe.
Hapana. Simama, mimi nakuita simama. Nimeshakusamehe, hebu njoo. Simama, nimeshakusamehe. Njoo. Wala usiende chini kwa chini. Simama, nimeshakusamehe. Hebu simama. Ngoja, njoo, njoo kijana, njoo. Nisikilize. Hebu njoo. Tatizo nini?
Mzee samahani. Mzee sikiliza.
Ndio.
Ukitaka tuongee kiamani, kaa hapa nyuma yangu.
Sikiliza kijana. Hilo tatizo unalosema ni tatizo. Sio tatizo la kuwasumbua.
Mzee, kijijini kwetu kuna balaa kubwa, sio dogo.
Tatizo hilo la kwenu wenyewe kijana. Sawa? Na muangalie sana. Lakini nalijua na nalifahamu linalowasumbua.
Mzee, nimeshapoteza marafiki zangu wawili kipenzi.
Hata kama wamepotea, amini tatizo mnalo wenyewe pale kijijini.
Sasa basi mzee, mimi naomba nisaidie kunipeleka mjini.
Huwezi kwenda mjini. Rudi kijijini, nitawasaidia. Twende mnakotoka. Nilikuwa nakuja kijijini kwenu kwa sababu nimeshalielewa hilo tatizo mnalokimbia nyinyi vijana. Hasa wewe.
Mzee, mimi kurudi huku tena, sirudi.
Twende, nimekueleza.
Mzee, mimi sirudi huku.
Amka kijana, usiwe na wasiwasi. Nitakusaidia. Na ndio maana nakuja kijijini kwenu kwa ajili ya hilo tatizo.
Mzee, kweli utatusaidia?
Ya.
Utatukomboa?
Sana kabisa. Sio tatizo la kuwatisha. Twende twende.
Tunaenda.
Twende.
Tunaenda mzee, taratibu taratibu.
Usinishike wala usiwe na wasiwasi. Ya nini unakuwa na wasiwasi? Nimekwambia twende.
Mzee, roho yangu twende.
Nimekwambia twende, tangulia mbele tu. Tangulia mbele.
Twende hivi hivi, twende twende.
Nimekwambia wewe njoo kwanza. Mbona una wasiwasi sana? Twende, wewe ndio nakufahamu. Mimi nimeshakwambia nitalisolve hili tatizo, nitakusaidia sana. Usikae chini, una wasiwasi gani?
Mzee, taratibu tunafika.
Nimekwambia tatizo nalifahamu.
Sasa ndugu zangu, mimi nitawasaidia vipi? Mbona mnakimbilia kwangu wakati mimi mwenyewe huko hali imeshakuwa mbaya? Na tatizo hili sio kwenu, hata kwangu mimi. Au mnaona mimi ndo nimefanya hichi kitu hapa kijijini?
Sasa kumbe mwenyekiti tukimbilie wapi wakati ndio mwenyekiti?
Sasa mimi nitawalisha nini hapa?
Wakati si wengine majumbani kwetu ndo kukaliki kabisa.
Hata mimi kwangu pakaliki.
Lakini wewe kiongozi, ndugu mwenyekiti, utajua jinsi ya kufanya.
Sawa, sawa, mimi kiongozi. Angalia na wengine hao wanakuja, mimi nitawasaidia vipi sasa? Eh? Ikiwa mimi mwenyewe nataka mimi na nyinyi tusaidiane wote. Kila mtu akae kwake, tatizo likifika tutajulishana ni nini tufanye, tukutane wote kwa pamoja tulitatue. Na shangaa mna wote mnakimbilia kwangu. Mimi niwasaidie nini sasa ndugu zangu?
Lakini mwenyekiti, unaona tukienda tukiangalia ramli ili tujue chimbuko hili tatizo lake liko wapi.
Tutaendaendaje sasa? Eh?
Ndio hapo pa kujadili kati yako na sisi ili tujue jinsi gani ya kwenda huko.
Unajua kuna vitu vingine natakiwa tukae tujadili, lakini sasa hivi vichwa vyote vya moto. Sawa jamani? Kwa hiyo kila mtu akae kwake. Swala litakapofikia tutakwenda. Sawa.
Sasa tutaishi vipi ndugu mwenyekiti?
Sasa mwenyekiti wakimbilia wapi kama sio kwako? Lakini mbona hivi?
Sawa, kwenye ramli ndio tutaenda kwa nani na tutafika fikaje huko kwenye ramli? Maana mnaongea vitu muangalie. Hali yenyewe ndio hii. Utatoka hapa utaenda kijiji cha pili huko kwa kutambaa hivi. Angalia milima ile. Tutapandaje?
Lakini ndugu mwenyekiti, ilipaswa wewe kama kiongozi ungeenda huko kutizamia ramli, ukitakaporudi utatueleza nini kinachotusumbua hapa kijijini.
Nyinyi mjue mnanishangaza sana. Hivi mimi sina roho? Eh?
Hata kama unao, lakini mwenyekiti wewe sio kuchagua.
Mimi nitaendaendaje? Nitaendaendaje huko mimi? Bila ushirikiano wote kwa pamoja. Sio unavunja moyo. Tatizo mnaliona.
Sasa hizi jamani.
Jamani, kilichowaleta hapa nini na nyinyi? Si nimewaambia kila mtu akae kwake, kama kuna taarifa yote tutajulishana. Eh?
Tatizo mwenyekiti hakukaliki majumbani. Tumeona
sasa hapa panakalika jamani, mbona nataka kunitafutia balaa mfie hapa afu maiti zinuke?
Lakini wewe si ndio mkubwa wa kijiji hiki?
Sawa, mimi mkubwa, kwani mkubwa ndo afi?
Mwenyekiti, Haipaswi mkali kiasi hicho.
mkubwa ndo hana tatizo.
Tatizo mwenyekiti, nyumbani hapakaliki. Tumeona
kwani kwangu hapa mimi ndo panakalika? Kote matatizo yamesambaa kijiji kizima. Sawa.
Lakini mwenyekiti,
ndugu mwenyekiti,
Damas, mwambie mgeni alale chini bwana.
Ndugu mwenyekiti, usiwe na hofu. Huyu ataweza kututatulia matatizo yetu hapa kijijini yote.
Lala chini baba.
Hapana.
Baba lala chini uje huku.
Mwenyekiti, huyu mzee kiboko.
Alale basi.
Mwenyekiti, huyu mzee kiboko. Mzee kiboko mwenyekiti. Sasa
karibu sana ndugu yangu.
Mwenyekiti pia jamani. Mwenyekiti. Msaidie mwenyekiti huyo.
Ndugu zangu, tusikilizane. Tusikilizane.
Nini bwana huyu?
Naomba tusikilizane. Tusikilizane jamaa.
Bila kulaumu itakuwa vipi?
Hili tatizo.
Wewe sikilizeni basi.
Jamani, hili tatizo mimi naweza kabisa kulisaidia.
Mbona umelala?
Na mbona umeshindwa kumsaidia?
Lakini kitu kinachonishinda ndugu zangu, hili tatizo limetoka na watu waliotoka mjini. Wamekuja nalo hili tatizo.
Kina nani?
Unanielewa?
Jamani, mnawajua?
Labda kuna mtu anawajua.
Tena hao vijana toka wafike hawana hata wiki. Siku mbili au tatu ndio wameingia hapa kijijini.
Jamani,
ajitokeze hapa tatizo ndugu zangu.
Sawa sawa. Ni mtoto wa mzee wa Mbonile.
Mzee wa Mbonile?
Yule mwenzie mtoto wa kike yule. Vijana tu ndio wametoka mjini.
Kweli kweli.
Kweli.
Sasa ndugu zangu mnamwacha.
Tuwafuateni.
Twendeni huko.
Jamani.
Ndio mtoto kakako wewe.
Si niliwaambia lakini?
Ndio.
Sasa ninachowaambia.
Na maana mwanangu mwenyewe ndo anafanya mambo hayo.
Ndio.
Twendeni.
Tuwafuateni.
Ndio.
Uko kwa mzee Mbonile?
Eh.
Tunakwenda wote.
Tunakwenda wote.
Twendeni.
Hivi kweli kama angekuwa mtoto wa kakaangu anaweza akafanya hivyo kweli, hata babake angekufa.
Walipo na wasiwasi huko nyumbani pia sijui kama wanangu wapo.
Hata sielewi.
Watoto wenyewe hawajui kama baba wamekufa.
Sijui tutafanya.
Hivi Ameda, kwa nini hutaki tuondoke?
Mimi nishakwambia mimi siondoki hapa.
Hivi nipe sababu tatu zinazokufanya tusiondoke ni nini yani?
Mimi siwezi nikarudia maneno. Nimeshakwambia mimi siondoki.
Ina maana unipendi?
Hayo tena mengine. Mimi nishakwambia siondoki. Wazazi wangu mimi nitaacha na nani?
Kwa hiyo nikikuoa wewe na wana wazazi wako wote tunakaa nao, si ndio?
Hiyo nishasema kunioa, lakini saa matatizo. Mimi siondoki, nishasema yani siondoki hapa.
Sikiliza. Wewe mwenyewe unaona mambo jinsi yalivyokuwa, si ndio bwana? Ni bora tuende zetu, mimi nishachoka na mambo haya.
Watoto eh.
Hatulali ndani. Lakini utapanaje kitandani kama
Ina maana kumesha kwa hivi kila siku kijijini.
Bwana kaka.
Mateso
Umeona watoto?
Ambao yenyewe ndio huyu hapa.
Yuko wapi?
Huyu hapa huyu kijana huyu. Tena ndio hawa wawili hawa hawa.
Kwani vipi tena?
Vipi? Unauliza?
Ngoja tufike.
Wewe kijana. Wewe si ndio Monile?
Ndio mimi.
Tunaomba utuambie kitu gani ulichofanya mjini huko ulikotoka wakati unakuja huko?
Yeye aseme. Hatujafanya chochote.
Bwana. Sawa. Umemwona umzee huyu? Ni mtu mzima na akili zake, sawa? Katoka kijiji cha ngapi kwa sijui, sawa? Kaja kusaidia sisi hapa. Umeona? Inapaswa wewe umwambie ukweli.
Sasa wewe aseme ukweli gani? Mtu anakuambia hamna kitu chochote.
Kuna kitu mmefanya huko mjini. Naomba mtuambie.
Sema ni kitu gani? Wewe ndio unatakiwa useme nini?
Nyinyi ndio mliofanya hayo matatizo. Kwa nini mnakuwa wabishi? Naomba mtueleze.
Nini? Tumefanya kitu gani sasa?
Hivi wewe Ambonile, wewe ni mtu mkubwa na timamu.
Wewe kijana, Ukumbuke hili tatizo ni kubwa.
Mzee nakuheshimu
Hapa kijijini limeshakuwa na matatizo makubwa sana.
Nakuheshimu sana. Sipendi kuvunja heshima, nakuheshimu sana mzee wangu.
Hicho kitu mlichofanya naomba mtueleze. Wewe usipende kunipandishia mimi
Kwanza ondokeni, haina haja.
Hakuna. Naomba mtueleze. Hili tatizo limeshakuwa kubwa. Wewe kama nani?
Yeye anatusaidia nani?
Ambonile, tafadhali tumekuja hapo utueleze kitu gani ambacho ulichokitenda mjini.
Ni kweli aseme.
Twambie bwana, tunateseka.
Hivi jamani, niwaambie nini ili muweze kunielewa jamani? Hakuna kitu, hakuna.
Hakuna kitu mwenye, angalia hii hali inapotokea. Na msababishaji mkubwa ni wewe.
Na bado anatuficha, tutueleze ukweli bwana.
Angalia kama kakofia mtu mbele yako.
Sasa mimi nifanye nini?
Tunapata shida jamani, kani hamtuoni wenzenu, hebu semeni mmefanya nini kwa mjini?
Tunashindwa hata kulima.
Tulieni basi niaseme. Tulivyoenda mjini, tukaenda makumbusho. Kuna kitu ambacho nilichukua kule.
Kile ambacho nilikwambia nitakupa zawadi. Lakini kilipotea tu, sijui kilipotea potea vipi. Ndio ile pete.
Eh? Ah.
Ile pale pete.